Watu wanasema ati huku watu wanakunywa pombe sana.
Watu wao hukunywa mpaka mimi huwa ni
Kuna pombe?
Watu wanakunywa sana.
Iko mingi.
Ni mingi.
Mm.
Andũ manyuaga mũno.
Ĩni.
We?
Asante.
Hello guys and welcome back to the channel. If you are new here, welcome. My name is Robinson.
And my name is Ibra Fremo.
And in today's video nakuambia hii video ni moto sana. Tulienda Maragua constituency. Yani hii constituency ni the first time nafika Maragua. Watu wengi wamekuwa wakiniambia enda Maragua, enda Maragua. And after like 50 requests, watu wengi waliniambia niende Sabasaba. Niliamua kufika Sabasaba which is located in Maragua constituency. Watu wengi wanashindangwa mahali hiyo jina Sabasaba ilitoka. Kuna kuanga na interpretation mingi. Kuna watu wasemanga Sabasaba ilitokana na ile movement, unaikumbuka? Alafu wengine wanasema Sabasaba ilitokana na mto inapita huko Sabasaba ilikuwa inaitwa Dhafadhafa. So ni kama direct translation. Kuna wengine wanasema jina Sabasaba ilitokana na lots of SDA churches in Sabasaba, na unajua SDA wanaendanga siku ya saba. Kama unajua mahali jina Sabasaba ilitoka, unaweza comment down below utuambie mahali hiyo jina ilitoka. So direction ya kwenda Sabasaba tulipita Thika Road kama kawaida, alafu hatukuingilia pale Blue Post, tulienda mpaka Kenol, alafu tukaingia Kenol, na bado hiyo njia ndio inakupeleka mpaka Murang'a town yenye bado niliwapeleka Kidhoni kitambo tukiwa na chairman. Sabasaba ni town nyingine poa sana, lakini iko na sifa ingine mbaya imejulikana kutoka kitambo, inakuanga na lots of bars, lots of clubs na bado inakuanga na lodging mob sana. Yani place watu wengi wanasemanga ni kama Sin Town, inajulikana kama Sin Town ya Murang'a. So tulienda Sabasaba town, ni town nyingine kubwa, though si kubwa kama Kenol, huwezi compare na Kenol, lakini ni town nyingine imegrow, iko na banks, iko na soko, though soko iko kando ya barabara, iko green, iko na mashamba, the people are nice. Kutoka hapo tukaenda tukaingia huko mashinani kwa kijiji, kuna mahali hata tulienda tukakula kasambusa kwa kakiosk. Alafu kutoka hapo tukaenda tukakula food ingine noma sana kwa kibandaski. Alafu bado tulienda place ingine kwa soko tukanunua kitunguu. Honestly speaking, sijawahi nunua kitunguu cheap hivyo. Tulinunua kitunguu ya 100 Kenyan shillings na ilikuwa mob sana. Alafu kutoka hapo tukaongea na some few people, nyi wenyewe mtaona. So hii video ni noma sana. So I hope by now ushafinya hiyo like button, ushafinya hiyo share button, na most importantly Fremo amefanya nini?
Don't forget to subscribe, to hit that like button and comment down below.
Usisahau kufinya subscribe button ndio tufikishe 100,000 by the end of the year. Also, I want to thank every single one of you, wale huwa mnapiga simu, wale huwa mna support na wale huwa mna comment. And with that said and done, I hope you'll enjoy this video and see you in Sabasaba, Maragua constituency, Murang'a County in the Great Republic of Kenya.
Haya, tushafika Sabasaba in Maragua constituency, Murang'a County. Nakwambia hii mwaka tuna explore Murang'a County ile mbaya kabisa. Sabasaba is located along barabara hii inaenda mpaka Murang'a town. Sijui barabara inaitwaje, but iko na huko hivyo chini. So si tuko mahali hivyo juu, and I hope you'll enjoy this video. Acha tuoneshe vile hii town inakaa. Welcome to Sabasaba, a vibrant town located in Maragua constituency, Murang'a County, approximately 63.7 kilometers from Nairobi CBD and just 9 kilometers from Kenol Town. Strategically located near the Kenol–Murang'a highway, Sabasaba serves as a bustling hub in central Kenya. Despite its small size, Sabasaba's town center is bustling with activity. The streets are lined with old-style buildings housing small banks, circles, restaurants, vibandas and vibandaskis, and various shops. A new market is under construction, temporarily relocating traders to nearby areas. The town also features bars, lodges, and a police station, ensuring both social vibrancy and security. Bado ikifika ni mambo ya shule, Sabasaba haijaachwa nyuma. Education is a cornerstone of the community, with institutions like Kamahuha Girls and Maganjo Primary School serving the local population. These schools contribute to the town's commitment to learning and development. Na bado kuko na shule zingine nyingi. Sabasaba is notably recognized for its vibrant nightlife. The town hosts a significant number of bars and lodges, contributing to its bustling evening economy. However, this proliferation has raised concerns among residents and authorities. The Murang'a County Assembly passed a law to regulate alcohol consumption, requiring bar operators to display a list of alcohol brands sold and prohibiting liquor distributors from operating after 6 p.m. These measures aim to combat the rising issues of alcoholism and the sale of counterfeit brews in the county.
Tumezunguka almost 3/4 ya Sabasaba town, na hii town ni kubwa. Let me tell you, this town is very very huge. Iko na hizi manyumba za kitambo like zinakaa. Unaona hizi, ushaiona town center zile za kitambo? Hizo design za nyumba ndo zimejaa. Alafu kitu ingine na nilikuwa nimeangalia, Sabasaba iko na lots of bars, yani iko na bar nyingi sana. So inaonekana huku bado watu wanabugia ile design nyingine ya noma. Alafu kitu ingine bado iko na lodges, iko na lodges zingine nyingi. So unakunywa afu unaenda kwa lodge. Alafu bado iko na shule kadhaa, tumeona secondary school ya Sabasaba, kuko na primary school iko pale. Alafu bado tumeona police station. Alafu soko, sidhani iko na soko. Nimeona watu wanauzia tu kando ya barabara, wako na tu vibandaskis kando ya barabara. Alafu bado kitu ingine nimenotice kuna butchery. There's lots of butchery. Alafu majority ya residents ni farmers. Na mnaona tu mahali tuko kuna mandizi. Murang'a County na mandizi sijui. Hata hapa hivi chini. Alafu bado place yenyewe hizi barabara za interior kama hii yenye tuko zina lami, lakini hiyo main kutoka hiyo lami main yenye imeenda Murang'a town iko na lami. So hiyo ndio impression ya kwanza nimenotice, but place yenyewe iko so green, ni safi sana. Ni safi sana. Abu angalia ile hewa, nakwambia hawezi feel hii hewa ukiwa unawatch hii video, lakini mimi nakwambia ile hewa iko hapa ni safi sana. Juu mahali tumetoka ukibreathe tu hivi ni hewa ya moshi, moshi ya takataka. So acha tuendelee kuzunguka tuoneshe vile hizo side zingine zinakaa, especially hizo side za interior. Venturing beyond the town center, the roads become untarmackable, leading to the lush, hilly outskirts of Sabasaba. Here, agriculture thrives. The fertile highland soil and cool climate support the cultivation of bananas, avocados, maize, and various vegetables. Livestock keeping, especially dairy farming, is also prevalent. Farms stretch right up to the roadside, yet theft is nearly unheard of, reflecting the community's tight-knit and peaceful nature. Habari yako? Unauzaje sambusa? 10. Ni sambusa ya nini?
Ni waru na dengu.
Waru na dengu. Haya, tupatie
Nikupee gani?
ya kuna gani na gani?
Waru na dengu.
Kuna ya pilipili na yenye si ya pilipili?
Na imebaki moja ya pilipili.
Nipe hiyo moja ya pilipili. Na hiyo jina ilitokanga wapi hiyo jina Sabasaba?
Sisi tulipata tu hivyo tukabaki.
Kwani umekaa huku muda gani?
Mimi nimekuja
Lini umekaa muda how long?
niko na mwaka moja.
Oh, mwaka moja. Oh, kunauzwa mashamba?
Eh,
Unajua mtu anauza? Unajua anauza kama pesa ngapi ama zina range pesa ngapi?
sijui yake.
Oh, okay. Thank you.
Ya maguta.
Mko poa.
Kaba ingĩagĩkũhe wĩnayo hau.
Mko poa sana, ina slap. Ah, nilikuwa nauliza huko kunauzangwa mashamba?
Ziuzwa.
Ah, hii town iko aje? Ni town poa?
Si town mbaya.
Eh.
Sijaiona ikiwa mbaya vile niko huku. Nilizaliwa huku, nikalelewa huku, nikasomea huku, nikaenda mbali kazi. Si town mbaya.
Watu wanasema ati huku watu wanakunywa pombe sana.
Watu wao huku mpaka mimi huwa ni wewe ukae mtu wa kumoncho, imepikangwa ya sheng kumonchoa.
Eh, kumonchoa.
Eh, wewe ukae mtu wa kukunywa.
Eh. Eh, sikunywangi.
Unaona? Ni kweli. Lakini mimi huanga natumia.
Eh.
Lakini huwezi pata nikiwa na overreact. Anagutiga staggering.
Eh, tukae tu nje. Uko na food gani?
Kuna chapo beef ama chapo jahi, ugali beef na mokimo.
Mokimo, umesema chapo beef?
Ama na jahi na mokimo ama ugali beef.
Eh. Mokimo inakuja na
Ikiwa na beef ni 200. Ana 170.
170. Tuletee. Na uko na drink gani?
Soda
Soda. Uko na baridi?
iko.
Sawa, tupe hiyo. Mbili.
Mokimo mbili.
Mokimo mbili na beef na soda.
Soda ni gani?
Orange. Fanta orange.
Na current.
Sasa yako ndio ilikuwa hiyo. Niulize, huko ni Sabasaba?
Yeah.
Na hiyo jina ilitoka wapi? Kila mtu anauliza anasema hajui Sabasaba ilitoka wapi.
Sijui, pia mi ni mgeni.
Haujui? Na hii mto iko hapa inaitwa aje?
Unajua mimi sijui huku bado.
Sawa.
Pia mi ni mgeni hapa.
Au kai huko?
Hapana.
Na kuna soko?
Iko lakini inakuanga ya Monday na Friday.
Inakuwa wapi?
Inakuanga tu huku kwa barabara hivi.
Oh, ni hizi hii tu iko kwa barabara.
Eh, ile ingine ilifungwa.
Oh. No. Haya, asante. Haya, tumepata hoteli tukaitisha mokimo and beef. Last time tukiwa Gatanga hatukupata mokimo, so tukasema lazima tukule mokimo. So tukaitisha mokimo and beef for 200 Kenya shillings. It's very very affordable. Like honestly speaking, this is very affordable. Sikuwa na expect itakuwa this affordable. So
Asante.
kwambia vile iko inakaa smart, it smells nice.
Hiyo mokimo ina slap for 200 Kenyan shillings. Iko poa sana. Like hiyo nyama iko so tender, cabbage ni fresh, hizi viazi ziko fresh. But mmesikia issues na pombe. Hey, mpaka mwenye tunahoja anatuambia wacha hivyo, mi mwenyewe na kunywanga. Na kunywanga. Ni aje? Unauzaje carrier bag?
40 na 40.
Yeah? 40. Sawa. Acha tununue sasa. Ni aje? Unauzaje? 50. Hebu tuone hiyo ya 50.
Kuja wewe uko umeona gani? Kenya yo.
Hiyo ndio ya chwani. Tuwekee ya so ya 100.
Kenya yo. Uka nawe.
Tuwekee.
Kilo. Tajekelera.
Ni aje? Unauzaje waru? 100 gani? Hizi. Uko na mahali unaweza tuwekea? Hii ndio soko ya huku.
Hii soko ilikuwa na huko chini, alafu tukatolewa huko itengenezwe.
Oh, ndio itengenezwe. Ni soko kubwa. Oh, huko ni Sabasaba.
Huko ni Sabasaba.
Oh, na hiyo jina ilitokanga wapi? Hiyo jina Sabasaba ilitokanga wapi?
Jina? Jina iko Sabasaba.
Yumire ku? Jina inamaanisha nini?
Sijui.
Haujui?
Lakini sijui imetoka kwa nini.
Na Kuna watu wanasema ati inaitanishwa na mto. Kuna watu wanasema inaitwa kwa sababu ya mto. Hii mto iko hapa.
Sijui, hata mimi sijui.
Oh, na je, Julia Terere, tumesikia hii area kuna kuanga na issue na pombe.
Kuna pombe?
Watu wanakunywa sana.
Iko mingi.
Ni mingi? Watu manyua muno? We? Na je, mashamba? Huku kunauzwa?
Nasikiaga hiyo.
Kunauzangwa mashamba? Zishumaga pesa shigana?
Sitakulizia. Takutarudi siku gani? Najua ni kiasi ile unataka.
Hebu kama eka
kama eka. Kama eka, kama eka niko tunapatikana kama mahali umekuwa unataka. Tuko na 1.5, 1.8.
1.5, 1.8 eka. Oh, nimesikia huku ni Sabasaba.
Ni Sabasaba.
Hiyo jina ilitokanga wapi? Jina Sabasaba?
Jina Sabasaba. Zamani zamani sana. Ilikuwa inaitwa Mugwaja Mugwaja.
Oh, Mugwaja Mugwaja.
Sio Sabasaba.
Oh, ndio Sabasaba. Oh.
Jina hiyo ikaingia Sabasaba.
Oh, haitwi ni issue juu ya mto. Juu kuna mto iko hapa.
Kuna mto iko pale mbele. Inaitanishwa na hii.
Oh, inaitwa hivyo. Sabasaba ama Mugwaja Mugwaja.
Sabasaba River.
Oh, Sabasaba River.
Hiyo ni Sabasaba.
Na je, shamba? Huku kunauzwa mashamba?
Kuna watu wanauzaga hivyo hivyo. Lakini si sana.
Si sana.
Hapana.
Na shamba ni expensive?
Ni expensive.
Ni kama pesa ngapi hivi?
Sasa hiyo nilikuwa na nimeona. Ilikuwa kali kidogo. Ilikuwa 3.8.
3.8.
Ni kama eka moja. Ni kama eka moja.
No. Tumepata mahali avocado, tukirudi kwa barabara tukanunua avocado zingine nyingi. Tukanunua hizi for 100 Kenyan shillings. We, si ni mob? So hii ndio barabara ya kurudi, tunataka kuchomoka. And I hope you've enjoyed the video. If you did, don't forget to hit that like button, don't forget to share this video, and most importantly, usikose kufinya subscribe button. With that said and done, see you in the next one.